Nataka tuende katika kitabu cha Luka, niongee tu maneno machache alafu tuweze kuendelea na hapo pengine ndio tuingie kwa mlo. Kitabu cha Luka, na leo ninataka kuongea juu ya vile maadui walifurahia wakati walimuua Kristo, lakini hawakuwa wanajua ya kwamba kile walikuwa nafanya kilikuwa kinatengeneza njia nyingine katika maisha ya Kristo. Bwana asifiwe. Luka inaongea kuhusu kuanzia mstari wake, Luka ni 23 from verse number 48. Luka 23 from verse number 48. Aha. Wale ambao hawana Bible tunaweza tukasoma pale ama tusome pale wote. Watu wote waliokuwa wamekusanyika hapo kushuhudia tukio hilo, walipoyaona hayo, wakapigapiga vifua vyao kwa huzuni na kwenda zao. Praise the name of the Lord. Lakini wale wote waliomfahamu pamoja na wale wanawake waliokuwa wamemfuata kutoka Galilaya walisimama kwa mbali wakiyatazama mambo haya. Tufikishe hapo kwanza. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati walishika Yesu wakaweza kumuua na kumsulubisha kwenye msalaba, wale ambao walikuwa ni maadui walifurahi sana na wakajipiga vifua ya kwamba wameshinda, wamemaliza na kazi yake imeisha. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Lakini wale walikuwa wanampenda Yesu, Bible inasema walisimama kwa ubali, wakaangalia yale mambo yote yamefanyika kwa huzuni, wakashindwa wafanye nini, na hawakuwa na nguvu hata za kumtoa Yesu kwenye msalaba. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu wawili. Pande moja ni ya maadui ambao wanajipiga vifua kwa sababu ni ya watu ambao wana celebrate ya kwamba wamewin. Praise the name of the Lord. Na pande hii ingine kuna watu ambao wana hofu na wanasikia mioyo yao iko chini kwa sababu kitendo kile kimetendeka ni cha kuwavunja moyo. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Na Bible inasema ya kwamba twende hapo pengine, wakiwa wameangalia hivyo, Biblia inasema ya kwamba basi kulikuwa na mtu mmoja mwema na mwenye haki, jina lake Yosefu. Yeye alikuwa mjumbe wa baraza la Wayahudi. Tuendelee. Lakini yeye hakuwa amekubaliana na maamuzi ya vitendo vya viongozi wa wenzake. Huyo alikuwa mwenyeji wa Arimathaya huko Uyahudi, naye alikuwa anaugojea ufalme wa Mungu kwa matarajio makubwa. Tuendelee. Yosefu alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Aha. Akaushusha kutoka msalabani, akaufunga katika kitambaa cha kitani safi na kuweka katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limezikwa mtu mwingine bado. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ninaweza kosa kuendelea, nifikishe hapo hayo maandishi, lakini nikuambie vile Mungu amenituma nikuambie. Mwathani arogocwo. Hawa watu ambao walikuwa washirika wa Yesu Kristo, Mitume, mama yake na marafiki ambao walikuwa akina Maria Magdalene. Bible inasema walikuwa wamekaa mahali wanashangaa, wanashindwa itakuwa namna gani. Alafu kitu kingine, walikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini Mungu akakubali hili jambo lifanyike? Kuna wakati mwanadamu katika maisha jambo linaweza likatokea, ukiangalia unashindwa, kwa nini Mungu amealau haya mambo yatendeke? Kwa nini Mungu amekubali? Yaani unakaa mahali unashindwa mpaka na kuomba, unashindwa mpaka na kuongea, yaani unakaa tu kama bubu, umenyamaza tu ni kuangalia. Walikuwa naangalia wanashindwa, my God, what is next? Na Yesu ako msalabani. Yesu alikuwa ameshikwa na Wayahudi ambao ni hawa wazee, na hiki kikundi ndicho Yosefu alikuwa hicho kikundi cha wazee. Kama vile unaona leo kuna vikundi vya wazee, yeye alikuwa wa hicho kikundi, na alikuwa labda ametoa mbuzi zote za wazee, lakini Bible inasema hakuwa anakubaliana na sheria zao. Yeye alikuwa katikati yao, na kwa maana alikuwa mtu mkubwa, hangetoka kwa wazee, lakini yeye alikuwa amemwamini Kristo na amegojea ufalme wa Mungu ambao hawa wazee wanasema hakuna. Tunashikana? Yaani ni mzee na ako ndani ya baraza la wazee, lakini ana imani ya kitofauti na wazee wale wengine. Anaitwa Joseph. Bible inasema alichomoka kwa hawa wazee akaenda mpaka kwa Pilato. Wafuasi wa Yesu wameshangaa, wanashindwa itakuwa namna gani, lakini yeye alienda, maana alikuwa na power, alikuwa na authority. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mark na ukisoma katika kitabu pia cha John, inasema ya kwamba alikuwa mwanasheria mkuu, alikuwa mtu ambaye ni mtu anaheshimika sana na serikali ya wakati huo. Bible inasema alipoenda akaambia Pilato, nataka unipe mwili wa Kristo nikauzike. Bwana atukuzwe. Akapewa ule mwili. Alienda akauchukua ule mwili akaufunga vizuri na akaupeleka kwenye kaburi. Alafu maandiko yanasema ya kwamba naye yule ambaye alikuwa anaitwa Nikodemo, naye alikuwa wa kikundi hicho bado cha wazee, akaleta mafuta manemane, manukato mazuri, ikachanganywa ikakuja kama 2 liters, wakamwagia mwili wa Kristo. Na Bible inasema wakamzika Yesu kwa heshima iliyokuwa inafaa kwa Wayahudi kuzikwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu inua mkono mmoja, sema Baba yangu Mungu wangu, Baba yangu Mungu wangu, nisaidie maishani. Weka mkono wako chini, sikia. Sasa neno la Bwana linasema ya kwamba wakati hao watu walikuwa wanashangaa na wanashindwa itafanyika namna gani, kwenye kitabu cha John 6 and verse number 6, tuwekewe tuone vile inavyosema, alafu tuendelee na injili ya leo. John 6 and verse number 6. John 6 and verse number 6. Thank you Lord. Haya, angalia hivi. Naweza taka twende hapo juu kidogo, anza hiyo verse 5. Inasema Yesu alipotazama na kuona ule umati mkubwa wa watu ukimujia, akamwambia Filipo, tutanunua wapi mikate ili watu hawa wale? Haya, twende. Aliuliza swali hili kumpima, kwa maana alishajua la kufanya. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Every time katika maisha yako, kama rafiki yangu unajuana na Mungu, Wakati wewe utafika mwisho wa kujua kwako, Mungu atatumia kujua kwake. Praise the name of the Lord. Sisi ndio huanga tunafika mwisho, lakini mahali tumefika mwisho, Mungu anaanza kuifanya kazi yake. Praise the name of the Lord. Hampe Yesu makofi mazuri. Sasa nataka turudi pale. Wale wafuasi wa Yesu Kristo wanashindwa itakuwa namna gani? But Mungu akiwa mbinguni alikuwa amejipanga na anajua vile itakavyofanyika. Alikuwa anajua hawa hawataweza kuutoa mwili wa Yesu kwenye msalaba, lakini akamwandaa mmoja wa wazee, Arabu alikuwa mkubwa wao, ya kwamba akiamua kufanya hakuna atakayempinga. Praise the name of the Lord. Na huyu mzee akachomoka akaenda mpaka kwa mfalme, kamwambia nipewe huo mwili wa Yesu. Hallelujah. Na Bible inasema ya kwamba akapewa na akaenda nao akamzika Yesu. Halo, mazishi yake ya Yesu Kristo yalishuhudiwa na akina Maria Magdalene. Wakaenda wakaangalia, wakaona mahali Yesu amewekwa. Praise the name of the Lord. Sasa sikia vile Mungu ananiambia nikwambie ya kwamba kama unamwamini Mungu na unamtegemea yeye, praise the name of the Lord. Mahali ambapo shetani alikuwa anafikiria utakuwa stuck, mahali ambapo alikuwa anafikiria utakuwa stranded, mahali pale Mungu ashajiandaa, atautuma msaada wako hapo hapo hapo. Praise the name of the Lord. Na watu wale ambao Mungu anaenda kutumia ni watu ambao maadui wako hawana uwezo wa kuwauliza swali. Hallelujah! Inua mkono, sema Jehova nisaidie. In your life, God amenituma nikuambie hautakuwa stuck. Hautasimama na hautakuwa stranded. Eti ya kwamba itafanyika namna gani? Na wakati utaona umefika pale, remember hii neno ya kwamba Mungu kuna mtu atatuma kwa ajili yako. Na mwenye Mungu anatuma ako na chochote kinachohitajika. Na ako na authority, ako na power, ako na mamlaka. Kama kuna mtu Mungu ananenea aseme amen. Mtu aseme amen. Ndani ya familia zetu kuna mambo yametendeka na kuna mambo yatatendeka, na sisi labda hatutaweza. But wapendwa, nimekuja kuambia kwamba kuna Mungu ako mbinguni amejipanga vile atafanya. Familia yako haitaaibika tena, wewe hautaaibika. Walikuwa wamegojea wale watu waaibike, lakini wakaona Joseph amechomoka, akatoa mwili wakiona na macho. Kile Mungu anaenda kufanya hakitajificha, lazima maadui wako watashuhudia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mahali popote watu wamekusudia kukudharau, kabla hawajafikisha madharau yao mahali wanataka, Jehova atachomoka na nguvu zake. Jehova atachomoka na uwezo wake. Hallelujah. Mtu ainue mkono, sema amen. Sema amen. Katika Bible kuna mama ambaye Bible inasema ya kwamba mzee wake akafa. Na wakati mzee alikufa, akiwa amegojea tena kukaakaa kijana yake, alikuwa amezaa kijana mmoja. Bwana asifiwe. Naye kijana tena akafa. Mume amekufa na kijana amekufa. Watu wakaja maombolezo, wakaomboleza, lakini siku ya mazishi wakienda kumzika, Bible inasema ya kwamba walikutana na Yesu Kristo kwenye gate. Praise the name of the Lord. Wamebeba mwili wanaenda wakilia, na unajua kilio ingine ni kama ile, ni kabila gani inalia na si kulia? Hebu uliza mwenzako, unajua hiyo kabila inalia na si kulia? Praise the name of the Lord.
Yaani watu hao wanaweza wakalia, lakini si kutoka ndani ya mioyo yao. Wanalia kutoka hapa, na anamwaga mpaka machozi. Niko na rafiki mmoja wangu, yeye ni half caste wa hiyo kabila. Amen. Na ni rafiki yangu sana, kwa maana tunasaidiana mambo mengi sana sana, rafiki yangu sana. Sasa mtu akafa, wakaenda kumwangalia. Imagine amekaa chini. Bwana atukuzwe. Wamekaa chini kwa meza. Walikuwa na mshirika mmoja wa hii church, ni marafiki zangu. Halo, wakapewa chai na mkate. Sasa huyu akikula mkate anakumbuka kuna mtu amekufa. Hii kweli ni kulia? Praise the name of the Lord. Paka huyu mama ambaye ni mshirika wetu akamuuliza, we nikioreka? Akamwambia, na bado anakula. Hebu tuchekelee hiyo jamii kidogo. Guy. Praise the name of. Yaani unaona mtu amelia, lakini huyu mtu bado shughuli zake zinaendelea. Huh? Tulie lakini ng'ombe bado inachi. Tulie lakini bado tunagawana nguo za aliyekufa. Halo? Ai! Watu wakombolewe jamani. Praise the name of the Lord. Unafikiria, unajua Lazaro huyu ambaye alikufa alikuwa hiyo kabila. Sijui kana kwamba unajua hivyo. Bible inasema waliona Yesu wakaanza kulia. Wakati Lazaro alifufuliwa wakaanza kucheka. Mshaona hako katoto kwa nini? Kwa TikTok wale wanaona. Tei kanapewa kitu kana. Praise the name of the Lord. Najua kile kilishangaza Lazaro ni kwa sababu wakati alifufuka, maana alikuwa amekufa na amemaliza 4 days, wamegawana nguo zake. Wakati Yesu alikuja kumfufua wote wanakuja. Hata hawakumbuki wako na slippers za Lazaro, wengine wako na nguo za Lazaro. Amen. Yesu akaita Lazaro. Aki Lazaro wakati aliamuka kashindwa mayagai ginya beni. Amen. Labda alipata mtu alikuwa anaitwa Ben kwa wakati huu ako na t-shirt yake. Pastor Steve ndiye amechukua jumu yake, kiatu yake. Praise the name of the Lord. Na wamama wengine ambao hawajuagi hata nguo si za wanaume wana wanawake, unapata ako na jacket ya Lazaro. Praise the name of the Lord. Lazaro alishangaa. Praise the name of the Lord. Sasa nataka nikuambie, huyu mama akienda amebeba mtoto wake, wanaenda kuzika, anaenda akilia, walikutana na Yesu kwenye gate. Akawaambia, nyinyi simameni kwanza. Praise the name of the Lord. Kamwambia, wewe tunaenda mazishi. Saa hiyo pastor ako hapo, amelipwa na pastor ndiye anachukua sadaka ya mazishi. Kwa hivyo amebeba mpaka chondo. Kama ni Holiness John yuko hapo na chondo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu aliwasimamisha, naamini mtu wa kwanza kuleta shida ni pastor. Maana kibarua na sadaka ya mazishi naweza kosa kupatikana. Lakini Yesu, Bible inasema aliguza lile jeneza, akaambia kijana, amka uendelee na maisha. Praise the name of the Lord. Kijana akaamuka akaendelea na maisha, kamrudishia mama yake. Nataka nikuambie, kutoka sasa mpaka mwaka huu uishe, hakuna kitu utapoteza. Hakuna kitu utapoteza. Praise the name of the Lord. Na chochote ambacho Yesu ataona kinaenda kupotea, mkono wake utakuwa ready kuwekelea hicho kitu chako. Kama ni biashara yako, atawekelea mkono. Kama ni ndoa yako, atawekelea mkono.
Sema yes. Praise the name of the Lord. Aibu ambayo watu walikuwa nafikiria itakupata. Hey, hebu geukia mwenzako mwambie hapana. Praise the name of the Lord. This year Mungu kuna mambo atakufanyia. Bwana atukuzwe. Na ninataka nikwambie kuna mambo Mungu atakufanyia wenye wivu wajinyonge ama wahame. Inua mkono sema Jehova nitendee. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai. Niĩ no hoe Ngai ũmũthĩ atumia Ngai amũnorie. Yaani Mungu awanoneshe mpaka mkikanyanga hivyo utukufu wa Mungu unaonekana. Glory. Hebu inua mkono sema glory. Amen. Unajua there is time tuna kasichana kamoja ambako kanaongea sana, aka kadogo kanaitwa Blessings. Blessings alikuwa anaangalia mama yake akitembea, anashindwa huyu ni mama nini? Amen. Nashukuru leo hii Mungu ameachilia fadhili zake. Naona fadhili za Mungu zinashuka kwa mama Esther na nashukuru. Amen. Paka kanamwambia mama, wamama wanaendanga hivi. Yaani Kanajirusha na huko nyuma ati wamama wanaendanga hivi. Sio hivi. Praise the name of the maana kanashangaa huyu kweli ni mama na vile. Nawaombea fadhili za Bwana wa mama. Haleluya! Pokeeni fadhili. Juzi juzi tulienda mkutano mwingine na Pastor Somaribu huko Loitoktok. After mkutano watu wakawekewa wimbo. Bwana asifiwe. Watu wanapenda wimbo. Kuna mama alinichekesha karibu nikae chini. Baga Tomadi aliniambia, please dad, wachana na yeye, angalia pande ingine, wacha kumwangalia. Amen. Wamama wengine fadhili za Mungu ni nyingi kwao na wanaiba vizuri, lakini huyu ndiye hana fadhili. Anafanya hivi. Aki nilicheka mpaka ndo akania, dad usiangalie pa, angalia pande hiyo, achana na yeye. Neema itamshukia tu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, Mungu akutendee jambo maadui washangae. Mungu akuinue level maadui washangae. Mungu akubariki maadui washangae. Mungu akupe vitu maadui washangae. Hallelujah. Na ndio maana wakati mwingine ninasemanga ya kwamba it is very good my friend, ujifunze hata ku drive gari. Wakati mwingine chukua hata kahaya. Amen. Enda nayo nyumbani. Na ukishabarikiwa mtu awekangi funguo kwa nini kwa mfuko? Tu anatembea nazo hivi. Halafu unaweka tubo mbele kidogo. Halo? Na kama wewe ni dada unabeba viatu kama tatu. Amen. Amen. Ukikaa unavaa hiyo ingine. Kwanza ile ya kuona tomorrow. Unajua leo ni Sunday, ile ya kuona Wednesday unaivaa. Si mnajua ile ya kuona Wednesday? Hiyo usiwahi acha ukienda ushago. Beba uwaonyeshe mimi naona mbele. Hiyo kiukiwa niĩ ndĩrona Wednesday inyuĩ mwĩ Monday. Praise the name of the Lord. Va wapendwa, wacheni niwaambie, ni wega mahinda mangĩ gũthirĩkia ngoma. Wakati mwingine ni vizuri wapendwa kufanya mambo maadui wajue ya kwamba there is God in heaven. Toka na nyama kwa barabara ukilalua kemone ni muthĩnjire kwanyu to matumbo marĩao kwanyu. Praise the name of the Lord. Mimi nawaombea mbarikiwe na Mungu. Na mahali shetani alikuwa anafikiria mtakuwa stuck, yani mtakwama, mtashindwa kuendelea, Jehova yuko hapo awavute na awasaidie. Mungu wangu atakuwa hapo awakwamue.
Sema yes. Sema yes. Mtu ainue mkono, sema yes. My testimony. Babangu alimtesa mamangu na akamuacha, akamfukuza akiwa na watoto 7, na tukaenda tumelelewa na mama yangu. Baada ya miaka mingi hawakuonana. Siku ya ordination yangu tukiordiniwa na Bishop Muiru ili niwe reverend. Bishop Muiru ndiye aliniordain niwe reverend. Tukiordiniwa, wazazi walikuja. Bwana asifiwe. Wakati wazazi walikuja, halo, baba aliacha mama yangu akiwa fadhili hazijafika. Mudo moge. Praise the name of the Lord. Baba akamwacha mama yangu akiwa yeye hajakuwa anavaa vizuri. Siku ya ordination yangu, mama akaja kwenye ordination, fadhili zimemjaa. Haleluya, utukufu umemjaa. Mama amevaa vizuri, mama ametengenezwa nywele. Kule Murang'a ni kunyoa. Na watu wale wameroera na watu wa Murang'a. Amen. Watu wa Murang'a wamebarikiwa. No ni marĩ kanyama. Marĩ kaũndũ. Wathari arogocwo. Sasa wakati ambao mama yangu wazazi wakaitwa wapeane vipawa, wapigwe picha. Imagine huu muda wote baba yangu hajamjua mke wake. Alikuja kwangu akaniuliza, kanyũkwa atĩrire? Ngĩmwĩra nyũkwa e gũkũ. Amen. Ako huku. Akaniuliza kama ako huku, ako wapi? Praise the name of the Lord. Nikamwambia ndiye huyu. Akaniambia, he? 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 Bwana asifiwe. Kanorire. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inua mkono mmoja, sema watashangaa. Sema huu mwaka watashangaa. Sema watashangaa. Amen. Kitu wasichotarajia kwako Mungu atakutendea. Kitu ambacho hawajatarajia Mungu atakupatia. Mungu atakuinua level ya juu. Sema juu. Na utabarikiwa mpaka washangae. Amen. Jifunze driving. Waliokufukuza. Kama wewe kwanza wewe ni mama ulifukuzwa na wewe unafanya kazi huku, jifunze. Sio pesa nyingi. Chukua kahaya ni 2000 kwa siku ama 3. Amen. Enda tu aibishe hetani. Pita hapo kwa akina mume wako huyo alikuwa. Amen. Teremsha kio pande hii na pande hii. Bwana asifiwe. Piga honi hapo kwa gate. Ona nani atachomoka na usisime gari. Amen. Yule mama aliyekuwa na kuharibia maneno anakujanga hivi. Unajua watu wengi wa Gicagi wale wako na mushene sana wanaendanga hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Achomoke tu hivyo. No. Uteremshe na saa hiyo ufae goggles. Teremshe kidogo umwambie. Hello. Mwambie mam ni mimi. Au mwambie ni mimi. Na sina mambo mengi, nataka tu nikupatie chai. Amen. Saa hiyo umepanga pesa hivi. Zitoe vizuri aone vile zimekaa. Ajue there is God in heaven. Hallelujah. Alafu katikati ya hiyo we ondoa maelfu na mamia, mpatie tu 500, mchomole 500 kwa hizo. Mwambie mam, nunua sukari na usalimie watu.
Alafu akienda kukuuliza wathire kugurumisha gari we enda. Praise the name of the Lord. Wacha aachwe hapo, aanze story mpya, aachane na zile za zamani. Lazima tubadilishie watu story this year. Hallelujah. Wataongea kivingine this year. Hallelujah. Dada, kama walisema hutaolewa usijali. Amen. We panga tu safari ya kwenda kwenu. Ambia Pastor Kimu akupeleke na Pastor John, hata kama unajua ameoa. Bwana asifiwe. Na Kimu asiache hii miwani. Bwana atukuzwe. Aende tu hivyo, mchomoke kwa kambe na yeye. Alafu make sure ni yeye atanunua chochote mnataka. Na muende kwa ile duka ya watu wale wanajua nyinyi mko chini. Nunueni vitu za 3,000, hata kama mtapea ma neighbors. Bwana asifiwe. Alafu mchomoke muende, alafu mtoke. Story imechange. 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 Hallelujah. Hebu inua mkono, sema mwaka huu nitabadilisha stori za watu. Sema yes. Praise the name of the Lord. Mungu ata make sure ya kwamba maisha yako hayatakuwa chini tena, yatainuka level nyingine, because there is God in heaven. Niko na anti mmoja, labda nitamaliza na hii, mwenye madharau sana, anti sister ya mama. Siku moja alinipigia simu akaniuliza, Mûirûrî, wakati huo nilikuwa na gari ile KAU, watu wengine wanajua ya green. Akaniuliza, Mûirûrî, hako kagari kako kanaweza fika Kinangop? Maana nimetafuta gari nimekosa, niweke hako kako petroli. Kwanja aranjũria rĩu na Gĩkũyũ, si wale hamsikii kumeelewa. Mûirûrî, gakari kau nĩ ta gatoi. Kana ta kamerotaga, ĩ gagĩthiĩ guo gakathiĩ kamerotaga gakĩmerotaga, no gakinye Kinangobu tondũ ndĩrethire ngari ndĩraga, rĩu arenda gakari ekĩre maguta. Amen. Ngĩmwĩra anti gaka gatingĩkinya, kwanja wĩ thĩiniĩ gatingĩkinya. No ngĩmwĩra niĩ nĩ thiaga nako, no wĩ thĩiniĩ gatingĩkinya. Bwana asifiwe. Halo. Tulipomalizana nikapigia mama yangu simu, kamwambia takania mwarĩ wa nyũkwa gũthaka nani, umuonye kucheza na mimi. Amen. Kwangu hii ndio Prado. Praise the name of the Lord. Hii ndio Prado in my life. Hallelujah. Haya. Huyo anti tena siku moja nikamtembelea na nimeenda nikampelekea shopping nzuri. Ni tata mwenye madharau. Hebu uliza mwenzako, wewe una tata mwenye madharau ama anko mwenye madharau? Yaani unafika kwa mtu dada yetu, yaani unamsalimia na kuuliza nyokwa matũraga kũ? Nyokwa atũraga kũ? Nĩ aninire mathĩna na nyokwa anatũnyarira. No thire kũ? Njigua ta ingĩkĩra mũndũ kondo na hinge. Praise the name of the Lord. Siku moja akaniambia atatembea kwangu aniletee madizi. Anti mwenye madharau. Kakuja na madizi na akanunua jahe. Hanunua kijiki kilo ngapi? Mbili ya jahe. Kaweka hapo na madizi kwa ya motore. Mandizi ya motore ile huwezi pika. Akakuja. Kabla hajakuja nilikuwa nimetembea kwa msichana wake, alikuwa anakaa pande hii. Na nilikwambia nilitembea kwa huyo msichana wake, naye alifanana na mama yake kabisa. Hebu geukie mwenzako muulize, wewe utoketie kwani? Wewe umemuiga nani kwenu? Huyo ametokea mama yake kabisa. Niliingia nikakaa, akakuja kaniuliza, Mûirûrî, uliingia kwa nyumba yangu na viatu? Na ilikuwa na ile mkeka ya plastic ile ya stati kuanza maisha, ndio vio inaitangwa hiyo mkeka. Nimekaa tu hivyo, kaniambia Toa viatu, mkeka wangu huwezi kanyanga. Nikatoa tu. Amen. Nikaweka hapo. Akaniambia, unawekelea kwa mkeka? Alichukua viatu zangu akarusha nje. Amen. Alafu nilikuwa njaa na alikuwa anapika. Kasema Mungu, Mungu nipe uvumilivu. Kavumilia. My cousin akapika, akaleta nikakula. Nilipomaliza kukula na nikakunywa, ndio nisikia hasira ya kutoka. Unajua ni vizuri wakati mwingine usisikie hasira kabla hujakula na unakula kwanza, alafu unakunywa. Ukimaliza unakumbuka vile alikutendea. Nasema hii nyumba sikai tena. Kwa nini akatupa viatu zangu? Kwa nini? Nikatoka kaenda. Wakati nilienda baadaye auntie akaniambia atatembea kwangu. Sasa niliingia huko akaniambia, ushawahi tembea kwa my daughter uone vile anakaa. Wow. Tembea uone. Watu walibarikiwa. Watu walibarikiwa. Saa hiyo walikuwa naulizana sisi kwa sababu yeye familia yake wamesoma sana. Familia yetu haikusoma sana kwa sababu ya hiyo matatizo ya baba na mama. Alikuwa anauliza sasa familia ya Wanjiku itapata vitu ikiwa imetoa wapi? Masomo hawana. Hebu angalia mwenzako mwambie Mungu wangu angalie masomo Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa aliponiambia atakuja, aliniringia sana na akaniambia na ukienda toilet yake, toilet, kioro. Hey, wewe. Wacha mnakumbuka ile sasa ananionyesha si ile ya kujipanga. Unajua ile ya kujipanga? You plan yourself alafu. Amen. Na niambia hiyo unakalia. Na ni tata unakalia. Unafanya ibada zako ukiwa umekalia. After kumaliza kuna mahali unafinya, maji inatoka inasema pa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Akasema atatembea kwangu. Wakati alipanga kutembea, Mungu akawa amenihamisha, kanipeleka kwa nyumba nzuri kuliko ya msichana wake. Halo. Akakuja na madizi yake. Amen. Na jahi zake, akapata nimebarikiwa. Kwangu hata hatukuragi ile nyama ya kusumbua, ni ile ya kusiaga. Kumeza tu. Kumeza tu. Antia kameza, antia kameza. Sema antia kameza, antia kameza, antia kameza. Praise the name of the Lord. Anti akiwa amekaa hapo akauliza, na sasa mnaendaga wapi? Toilet. Amen. Wakati alienda akapata yangu iko smart kuliko ya msichana wake. Nyumba yangu iko smart kuliko ya msichana wake. Aliniuliza, Mûirûrî, hii nyumba mnalipanga pesa ngapi? Hata kama ni ya 15, kama huyo anaambiwa 45. 45,000. Bwana asifiwe. Hiyo ingine si mtaongea na Mungu baadaye. Praise the name of the Lord. Anti wakati ambao alimaliza akatoka, aliniuliza, Mûirûrî, kiongo gĩa kure no nyũmba gĩciragia na kũrĩa ni kukula tu na nyumba unafikiriaga hakuna kitu ingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akasema nimeona Mûirûrî atakuwa maskini, ataenda ushago miguu. Akiwa anasema hivyo, Mungu akanibariki na gari lingine nzuri kuliko lile, nikaenda nalo kwake. Hallelujah. There is God in heaven. Waliokudharau watakuheshimu, watamuona Mungu wako, wataona vile atafanya. Sema yes. Praise the name of the Lord. My friend, ukiwa kwenye haya mafuta Hautahaibika. Mungu atakuinua viwango vya juu. Mungu atakuinua viwango vya juu. Auntie aniachi. Wakati aliona nimebarikiwa na gari, my brother amebarikiwa, my brother amebarikiwa, aliuliza mama, mama yangu, hawa watoto wako ni kukula tu na magari. Hawezi wakafikiria wakujengea wakutoe kwa hiyo nyumba inakaa kama shule. Hebu geukia mwenzako mwambie, "Guy, mnakuwaga na auntie kama huyo?" Praise the name of the Lord. Ati nyumba ya my mom inakaa kama shule. Praise the name of the Lord. Naye Mungu alifanya kitendo. I think sijui kama tulikuwa na Mburu ama tulikuwa na Thomas. Siku moja kapanga tu twende ushago. Saa hiyo tumeanza kumjengea mama, na siku hiyo nilikuwa nimeenda kununua simiti. Kanunua simiti. Sasa lori wakati tu imemwaga hapo nje simiti, naye anti kule alikuwa ananiuliza kama kagari kako kagu katafika. Walipata ingine wakatembea na huko. Sasa wakitoka huko wakasema atakuja akisalimia mama yangu. Wako na huyo msichana wake wa madharau. Halo? Wakafika kwenye gate, waliacha shule wakapata nyumba ya mawe. Halo? Wakati waliona ni ya mawe, wakasema hawataingia. Anti aliingia mbio mbio. Nimekwambia watu wale wa Mushene hawaendangi straight. Anaendanga hivi. Hata kama haendi hivi, lazima aende kiondo. We ukiona mtu anaenda kiondo, mwambie aache Mushene. Praise the name of the Lord. Anti akaingia, kuingia akanipata. Akaambia mama yangu, nataka utokee upewe sukari na my daughter ako hapa na hawezi hata ingia kwa sababu tuko na haraka sana. Arabu ako na mimba. Bwana asifiwe. Kamwambia anti, niliambia mamu nyamaza. Kamwambia anti, nililetea mamu sukari. Ako na sukari. Alafu ambia your daughter atoke kwa gari akuje azalie huku. Amen. Mimi ni maombi hunisaidia. Mimi najuaga si mzuri. No igua ũrĩa nderire tata. Thiĩre mwarĩguo ume ũke aciarĩre kũ? Gũkũ. Na cukari rĩ nĩ ngũreheire mami. Amen. Ndio alienda akawaambia, he, Mûirûrî kũu ĩ. Athũkĩte. Kujeni tu msalimie anti yenu. Wakatoka wakaja wakamsalimia. Kumbe hata hawakuwa na haraka. Walipikiwa na wakakula na wakakunywa. Alafu wakati walipata nini, simiti iko hapo na kila kitu, wakaanza kuniuliza hii nyumba mmejenga na pesa ngapi? Sasa hiyo unasema millions of money, millions of money. Taongea na Mungu baadaye. Praise the name of the Lord. My friend, ujumbe ni huu. Shetani mahali alikuwa nafikiria utahaibika, hautahaibika. Kama umeshika Yesu, waliokudharau watakuheshimu this year. Na ninasema ni this year, na ni this month, na ni this day. Hallelujah! Kidogo kiarie, kidogo. Endeni na simu nyumbani. Wapigeni picha. Waonyeshe. Amen. Bwana asifiwe. Piga picha alafu mwambie, ona vile uko smart. Anakuuliza, Ngai, ĩyo nĩ thimũ? Kamwĩra, nĩ weno. Praise the name of the Lord. Saa zingine hata unaweza pigia mtu. Eh? Ama unaandikia mtu message, nipigie. Anakupigia unamwambia, he, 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 mheshimiwa, wacha nichukue hii ni ya mheshimiwa. Enda mwambie, hello mheshimiwa, hello. Eh? Hata kama haipigwi, akitoka anakuuliza ni mheshimiwa mgani? Unamwambia Nairobi kuna waheshimiwa wengi. Haleluya. Saa hiyo ulikuwa unaongea na mheshimiwa Kiarie. Praise the name of the Lord. Huu mwaka lazima wale wanaotudharau tuwabadilishie story.
Sema nitawabadilishia story. Sema this is my year. Sema tena. Yes. Waliokudharau kidogo tu, Mr. Kiari. Angalia mwenzako. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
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 Watakusalimia, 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 Watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima.
Amen. Tuchezee hii ya mwisho nitoke hapa. Nataka uambie mtu mwenzako, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau. Haya, muangalie vizuri, nataka umwimbie hivyo. Wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwimbie tena, mwimbie. Wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae. Hebu ishikilie tu hivyo kialie. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakudharau. Praise the name of the Lord. Lakini wewe ni mtu wa maana. Na wakati umefika Mungu akunyeshe baraka zake. Utabarikiwa my friend. Utainuliwa dada yangu. Hallelujah. Na Mungu labda aliangalia akaona na huko na huko na huko ulikuwa hakuna baraka. Mungu akadhogodhania maondo ujipate Kiambu ndio uweze kubarikiwa. Hallelujah. Haya yote umepitia, Mungu alikuwa na mpango mzuri. Nataka umuibie tena, wewe ni mtu wa maana. Wewe, wewe, kuonyeshe
Wewe ni mtu wa maana katika dunia,
hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie tena wewe, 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 onyesha vizuri, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hey, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu
ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Haleluya! Na wakifikiria watakuloga kwa sababu umeanza kubarikiwa, watashangaa. Maana huku na huku na huku na huku
Mawimbi.
Upendo wa Yesu wanizunguka
Uonyeshe huku na huku na huku na huku
kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka
Mwambie huku na huku na huku na huku
kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka.
Shangwe na vigelegele. Amen. Ukiwa na Yesu hawatakuweza. Amen.
Na wewe ni wa dhamana na ni wa maana machoni pa Mungu. Nimalize na kusema hivi, kitu kimoja tu mwanadamu anachohitaji ni nabii aliye na roho wa Bwana. Atabirie maisha yake, Mungu apate njia. Nimetabiria maisha yako leo, Mungu apate njia ya kuja kwako, apate njia ya kukuinua, apate njia ya kukufanikisha, apate njia uende mbali. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona leo.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 shida zangu ameniona, maswali yangu ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 Ameniona.
Jesus is a mighty God.
He's a mighty God.
Jesus is a mighty God.
He's a mighty God.
Everybody bow before him.
He's a mighty God.
Every demon bow before him.
He's a mighty God.
Everybody bow before him.
He's a mighty God.
Every demon bow before him.
He's a mighty God.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Yeah, nobody
can say no.